Anampenda kweli kweli mwenziwe, asimngojee mpaka akafa, akaenda akachukua kozi na mkeka ukawekwa pale, kisha pale ndo akaonyesha mapenzi yake. Sasa ya fulani, ewe fulani, wewe wakikujia malaika wawili usiogope, hao bana ni katika Munkar na Nakiri. Wakikuuliza man rabbuka, nani mola wako, wewe wajibu Mwenyezi Mungu mola wangu mimi, fakul rabbi Allah. Usitetemeke, usifadhaike, usiwaogope. Haya si mapenzi ya kweli, huu ni udanganyifu. Kisha kufa naomba maneno hayo, ilikuwa mwambie tokea yuhai. Mapenzi ya kweli, mtu anampenda, si kungojea mtu kafa alafu akagombania maiti. Ati watu gombania maiti mtu chakufa. Alipokuwa mgonjwa apiti mtu, na kama anapita ni je hujambo ya macho ya kutizama hivi. Je, fulani kawaje? Je, fulani kawaje? Homa iwako, homa iwako kweli? Yaani agonjwa anaumwa. Sasa ikiwa homa iwako basi shilingi 100 basi angalau lete basi msaada. Mambo ya kisasa bwana, ndio hivyo inavyokwenda, dawa, pesa mkononi. Si unampenda si jamaa yako huyu? Basi hapa kuna watu wanamuuguza, wanataka kula, wanataka nauli zao, wenyewe wanakaa mbali. Hapa wako watu wanazoa matapishi na hivi na hivi, wewe unakuja, je, hujambo? Mdomo tu mtupu. Hata kifumba jicho anagombania maiti huyo, tutamchukua sisi, atazikwa sisi kwetu. Wa namna gani bwana? Mapenzi yenyewe mpaka mtu afe. Mtume anaonyesha mapenzi ya kweli tokea mtu hai. Basi anamwita sahiba wake Abu Dharr al-Ghifari, anampenda mno, na anamwambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, jaddid safinata fa inna al-bahra amiqun. Abu Dharr, tahadhari, uko duniani hapa unatweta, tumia rasilimali yako ya pumzi, tumia rasilimali yako ya uhai kwa mambo yatakayokupatia faida na wewe. Mimi nakupigia mfano wa jahazi. Unavuka kwenye mkondo wa bahari, bahari inavuta mawimbi makali, wimbi nje, wimbi ndani, chombo kinachukuliwa juu, kinatupwa chini. Ukikupata mfano huu katika akili yako, basi nakwambia jaddidi safinata, ifanye madhubuti jahazi yako. Na hapa jahazi ni amali, anakusudia Mtume, vitendo katika dunia. Kana udhu wako baba, wacha jeuri, kiumbe wa Mwenyezi Mungu wewe. Siku yoyote Mwenyezi Mungu anaweza kuamua kuziba pumzi zako wakati wote ule, na mambo yakawa magumu mno uendako mbele. Jaddidi safinata, ifanye madhubuti jahazi, fa innal bahra amikun, kwa hakika bahari tunaopita sisi binadamu, amikun, ni yenye kina kirefu, siyo bahari ya kuchezea chezea, siyo bahari ndogo ndogo, ni bahari ambazo manahodha wa merikebu kubwa kubwa, makago boti na mapasinja boti makubwa makubwa ya watalii, wakifika pako pahala wanatosa nanga nne zote, sio moja sio mbili, nanga nne zinatoswa. Chombo kwanza, tupumzikeni kwanza, pakwendeki popote, atakufa mtu akiponi chombo hichi kinapigwa pigwa makofi chombo kile na bahari, makofi, kofi moja mzigo. Watu wote wanaeka nadhiri pale, baada ya leo sichezei tena bahari, baada ya leo sisafiri tena baharini mie, baada ya leo hivi. Fanya mchezo, wimbi nje wimbi ndani. Atasahau mtu kama anayo hirizi kiunoni kwake kavaa, atasahau kama kuna mzimu wa jadi wanakwenda kitambika kule, hawaiti wote wale, hana mwanashungi wala sultani panga pale, yuko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, namna kama hivi, roho inamtoka anaiona hivi hivi. Huu ni mfano Mtume kaupiga wa majini, anamwambia Abu Dharri, jahazi yako, yani vitendo vyako, jaddid, vifanye kila wakati, unavifanya vipya, unajiuliza ndio nimefanya nini nimetokea kuona nimefanya nini bwana? Ibada zenyewe nikitizama nikizipima, nitalipa kitu mimi namna kama hii? Hebu mie we watu wa kwenda katika kiamu laini nitakwenda nao, maana najua sikufanya kitu bado, sina kitu. Jaddidi safinata, wacha kusikiliza maneno ya kipuuzi puuzi. Hii ni sunna tu, hii ni sunna tu. Sunna yenyewe imekuwa hivi na hivi, Mtume aliswali halafu akaacha. Bwana we, sahaba wa Mtume akiwa ni amiri almu'minina, akiwa khalifa wa Mtume, Mtume katoa amri, mimi mwendo wangu mtaufata, wa sunnata alkhulafai rashidina, na mwenendo makhalifa wangu walio waongofu. Akitamka hivyo Mtume, ukimuasi hapo tena inakuwa umemuasi Mtume na itakuwa muasi Mwenyezi Mungu vile vile.
Na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu muufate. Saidina Omar kaweka jamaa tena, kwa sababu kile kitendo kilikuwa kina asili. Mtume alifanya akajizuilia, na alieleza Mtume sababu zake za kujizuilia, nikiogopa kwamba Mwenyezi Mungu ataifaradhisha hii, na akifaradhisha nawaonea tabu umma wangu, naonea huruma, hawatoweza kutekeleza. Hizo tano peke yake ni mzigo, ijiongezeke hapa mwezi Ramadhani hii, qiyamul laili, tarawih, witri, ijiongezeke iwe ni wajibu, kwa hatari. Lakini Saidina Omar anamwambia Mtume hayupo, hautoshuka wahi wa kufaradhisha hii. Sasa turejee tena, sio kila mmoja peke yake peke yake msikitini, tufanyeni jamaa. Ni jambo lenye uzito pale pale. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kusimama kufanya ibada yoyote mwezi wa Ramadhani, iko ya fardhi iko ya sunna, hali ya kuwa ni mwenye kuamini na anataraji malipo. Bwana we, kuna nafasi kubwa adhimu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ni kusamehewa kilichotangulia katika madhambi yake. Wacha kuchezea chezea fikra za kuvunjana vunjana moyo watu. Watu toke hapo ni wavivu na Qur'ani bwana. Qur'ani hawana haja nayo watu. Na pale katika qiyamul laili panasoma Qur'ani muda saa nzima, juzuu moja yachukua saa nzima, na watu hawako tayari hata kusimama saa moja kumtaja Mwenyezi Mungu. Wako tayari kuchukua dakika 120 kwenye mechi ya football. Tena haondoki mtu japokuwa hayuko uwanjani live, anaona kwenye kamera tu basi ya TV, kioo cha television, mpira tena huko mbali pale, atakaa kitako. Hata hiyo mechi kama itakuwa usiku wa manane, haendi miayo wala hachoki, usingizi haumjii, na atasema ninangojea mpaka ile extra time zimalizike, na zikimalizika nangojea nitizame penalty 5-5, atapata nani hapa? Penalty zimekwisha, ndo taabani tena, hajiwezi, ama swala potelea mbali, lakini ile kwake ni muhimu zaidi. Sasa hutumia watu fursa hiyo kavunjana vunjana moyo, hawajui ile lengo lenyewe la Ramadhani limekuwa nini. Lazima mtu abadilike kama kweli anakusudia hasa kufanya ibada mwezi huu, lazima achange. Unabadilika, si kawaida hali yako inakuwa. Mambo unayoyafanya mwezi huu huyafanyi katika miezi mengine. Uko katika harakati, unamwambia Mwenyezi Mungu, nitizame na mimi ninavyoshughulika ya Allah. Sikufanya uzembe mimi kungojea siku moja hiyo ya Lailatul Qadri, si kama ninaingojea hiyo nifanya uvivu. Mimi nahangaika tokea usiku wa mwanzo wa Ramadhani, napapatika mimi Mwenyezi Mungu, nitupie jicho la rehema, unione mja wako, nataka msamaha wako. Nitakwenda mbio mimi kwenda na kurudi qiyamul laili, kwenda na kurudi mpaka Mwenyezi Mungu unisamehe. Hii unaweka azma katika moyo wako, mpaka Mungu nihakikishe unanisamehe. Umo unakwenda na kurudi. Kwa sababu nini? Jadidi safinata, ifanye madhubuti jahazi ya amal, usiwacheka waregerege, usitosheke na amal zako za fardhi, huzijui kama zimepokelewa au hazikupokelewa. Hebu chombo chako cha kusafiria kifanye madhubuti kwa ibada za sunna, kipambe pambe kidogo hivi, tafuta formali mpya tia, tafuta nini kipya tia, fanya kutia sifa barabara, kwa sababu fa innal bahra amikun, tunapita kwenye bahari yenye kina kirefu. Halafu jambo la pili nakwambia, Mtume anamwambia Abu Dharr, wa akthar min azadi, nafanya wingi wa mizigo ya zawadi kuchukua tunakokwenda. Fa inna safara tawilun, kwa sababu safari ndefu tunakwenda, hatuendi hapa na pale, sio masafa ya kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam, kutoka Unguja mpaka Mombasa, sio kutoka Unguja mpaka London, sio ya kidunia hii. Hii ni safari sasa, roho imeondoka katika ardhi. Kule ardhini kule kulikuwa na baba, kulikuwa na mama, kulikuwa na wajomba kule, kulikuwa na shangazi kule, kulikuwa na marafiki kule. Ukizidiwa unazungumza nao, ukizidiwa unawapigia simu, jamani mwenzenu kwa hali yangu hivi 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 hivi, nisaidieni. Sasa umeshaondoka pale, unakwenda katika bahari nyingine, safari nyingine, ulimwengu mwingine. Hii safari tawil, refu mno. Sasa haina mwisho wake, haina kutia nanga. Ikibidi adhabu, adhabu milele, na kama itakuwa ni raha, raha za milele vile vile. Fa inna safara tawil. Kwa hivyo chukua amali za kukutosha, usichukue kitu kidogo kidogo, chukua vitu fardhi sunna, fardhi sunna. Ukiambiwa mwezi wa Ramadhani sunna moja inakuwa sasa na fardhi, basi jua kwamba uko katika siku kubwa sana. Ala, sunna kama fardhi sio? Basi naam.
Na ukiambiwa fardhi moja ni sawa sana fardhi 40, basi hujapata kupewa ofa kuliko hiyo. Hiyo ni ofa nyingine hiyo, interest namna nyingine hiyo katika Banku Rahmani, kwenye banki ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Hii ni interest ambayo haijapata kuonekana, 1 kwa 70 hakuna. Kwa hivyo fanya kweli kweli, tumia siku kama hizi kwa manufaa makubwa. Kidogo watu wanakustaajabia, fulani kabadilika mwezi huu angalau, na sio mwezi huu tu, halafu tena ulemae katika mambo ya kheri, tena utengenee moja kwa moja. Akthir min azadi, chukua nyingi zawadi Abu Dharr, fa inna safara tawilun wa akhlusil amala. Tena ninakwambia hii amali ndio niliyokusudia katika safari yote ya jahazi, uifanyie ikhlasi amali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amali yako iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, usije ukatia kitu kingine ndani ya moyo wako, fulani kwa hapa nimuonyeshe, au kule bila shaka nikifika kuna gawiwa gawiwa vitu. Mathalan, usije ukavutiwa na msikiti fulani pale, ukifika jioni magharibi pamekuja maandazi, pamekuja tende, mikate ya kumimina, huyu kata vitumbua na kitu kadhaa kadhaa, basi usifuatie vile vitu vyenye gaiwa. Nenda kwa ikhlasi ya amali, kwamba mimi nakwenda kutekeleza amri ya Mola wangu. Sasa vile vitu usivitie moyoni, maana kuna hatari ya shetani hapa hapa, humchezea mtu hapa hapa. Bwana wewe, sheti ufike mapema bwana wewe, kwa mchezo nini? Na futari yako utaipata pale pale, huna haja ya matumizi bwana, unabana matumizi bwana. Msikiti umenona namna kama ile, maandazi yapo, vitumbua vipyo, tende ipo, basi pale kama unajikusanyia kila siku, basi huna haja ya kutoa pesa nyekundu. Wewe hapo ulipo betula mjari na ngebe katika msikiti tu bwana. Usiyafuatie yale, fuatia ibada.